Kwa hiyo naona Mungu anaenda kurudi katika taifa hili. Baraka zako zinaenda kurudi katika nyumba yako. Nyumba yako na watoto wako walio wakimbizi wanaenda kurudi katika nchi hii na kwenda kustarehe na kwenda kuishi kwa amani. Sema amen. Ninajaribu kwenda na muda kidogo, mnisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako acha nabii aongee. Ninaomba muandike kwa sababu sisemi yaliyo ya kwangu. Sio vibaya kumpata nabii Mtanzania, maana Mungu anaweza kukaa ndani yake, sawa sawa. Mimi si Mtanzania, lakini nimechukua uraia wa Tanzania kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili nipate kibali cha kukanyaga mataifa mengine ya Afrika. Wazazi wangu au asili ya sisi tuna uwezo wa kujua lugha za watu. Ninajua lugha nyingi. Ninafahamu lugha nyingi, lakini tuna uwezo wa kujua lugha. Usijishangae kwa nini naongea lugha ya Kiswahili nzuri. Baba yangu miezi 4 alikuja Tanzania, miezi 4 kujifunza Kiswahili, akawa mwalimu wa Kiswahili. Akawafundisha Watanzania Kiswahili. Mwaka mmoja baadaye akawa profesa wa lugha ya Kiswahili. Kaka yangu Nathan ni rabi, mwalimu wa Kiyahudi, ni profesa wa lugha 5. Baba yangu ni profesa wa lugha 5. My own sister, dada yangu Rachel ni profesa wa lugha 3. Sisi ni watu wa linguist, ni wataalamu wa lugha. Nikikaa hapa nitaongea Kibembe. Serious. Mwebuye. Utajua tu. Amen. Na si ajabu nitakuwa mmoja katika viongozi wa Wabembe hapo. Maana kama jina langu linasema Longani ni kutunzana, basi tutatunzana pamoja. Alafu sijui kama ninyi Wabembe ni Wayahudi au ni kwa nini mmetoa hiyo lugha wapi? Nitajua kesho. Muulize mwenzako tutatunzwa. Amen. Nabii ni msemaji ambaye Mungu amempa neno aseme. Okay. Nabii anaweza akawa ni msemaji kutoka kwa Mungu kwa ajili ya watu. Vile vile neno la pili la nabii ni hili. Lile alionalo moyoni mwake ambalo Mungu, Yesu alisema neno hili. Msikie vizuri. Katika Yohana 15 mstari wa 5, 6, 7. Maneno yangu yakikaa ndani yenu na ninyi mkikaa ndani yangu, mkisema lolote litafanya. Sasa nabii yuko hapa, lazima awe na neno la Mungu ndani yake. Sema sawa. Halo? Nabii si mwota ndoto. Nabii ni mtu mwenye neno. Mnasikia watu wa Mungu? Wako waota ndoto lakini sio manabii. Si lazima nilale usingizi niote ndoto. Ndio Mungu amesema. Katika Agano Jipya, maneno yangu yakikaa ndani yenu na ninyi mkikaa, usiwe ndani ya watu, ndani ya Yesu. Unaweza ukasema yale Yesu aliyeyasema yaliyoko ndani yako yakawa. Sema sawa. Hiyo nayo ni roho ya unabii. Na akisema yako hivi, huyo haombi. Huyo anayesema haombi, simuombi Mungu. Ila anasema. Sema sawa. Sijui kama kusema naeleweka.
Vizuri sana.
Okay. Ninatoa tamko kama la askari. Mimi nafurahi nimempata general yuko hapa. Mimi pia nishawahi kupitia jeshi. Katika Ukristo tuna lugha tatu. Sikiliza, ni lugha za Kiaskari. Halo. Mrumi alimwambia Yesu, msikilize. Amekuja kwa Yesu, akamkuta mgonjwa wake, amesema ni mgonjwa anaumwa sana, amepooza, amelala. Sawa sawa. Yuko karibu ya kufa. Akamwomba Yesu aende amponye. Yesu akasema hivi, nitakuja nimponye. Mrumi akashtuka, akasema ile Neno nitakuja nimponye sio neno la mamlaka. Litachelewesha mgonjwa atakufa. Halo? Litasababisha mgonjwa ataendelea kuumwa sana mpaka, kwa sababu hajasema atakuja lini. Halo? Hajasema. Ila Yesu amesema tu. Ukitaka kuandika hilo neno, Mathayo sura 8 mstari wa 5, wa 6, wa 7 mpaka mstari ule wa 10. Mathayo 8. Nasema 8? Alright. Mathayo 8. Yesu anasema nitakuja, means sio sahihi, lakini nitakuja siku yoyote. Mrumi akamwambia Yesu, mimi naijua imani, maana mimi nami nina mamlaka. Mamlaka inasema nina askari. Bwana Yesu asifiwe. Askari yoyote anajua kitu kinachoitwa mamlaka. Akasema mambo matatu. Huyu nikimwambia nenda, huenda. Hello? Huyu nikimwambia njoo, huja. Hasemi nitakuja. No. Amri ni moja. Come here. Nenda. Hasemi nitakwenda ufanye. Ni kweli. Fanya. Ufanye. Mambo matatu ya kanisa Agano Jipya. Hebu sema matatu. Sema matatu. Sema kwa sauti matatu. Moja linasema nenda. Hebu sema nenda. Nenda. Ndio sawa. Sema ya pili, njoo. Njoo. Sema ya tatu, fanya. Fanya. Haya mambo matatu ndiyo yanakamilisha roho ya unabii, mamlaka ndani ya yule aliye na neno ndani yake. Neno la nani? Na Mungu ndani yake. Ndio maana tukiweka mkono juu ya mgonjwa, kansa go, kansa inaondoka. HIV ondoka, inaondoka. Pepo ondoka, anaondoka. Niliweka mikono kwa mtu kipofu, ameletwa kwenye mkutano, ana macho hayaoni. Nikaweka mkono kwa macho, kwa jina Yesu ona. Sikuongea lingine. Nikamwambia yule mtu niangalie. Akaniangalia. Akaniambia nakuona. Ngoja nikwambie kwa nini aliona. Kuna neno liko ndani linalo mamlaka ya kufungua kipofu, sema sawa. Linalo mamlaka ya kufungua vifungo vyote, sema sawa. Na hilo neno liko katika huu mji leo, litawafungua Wakongomani wote ambao wamekandamizwa, wameshikiliwa, wamefungwa na minyororo ya nguvu za giza, uchawi, laana, umaskini, magonjwa yote. Hilo neno lipo kwa ajili ya kuondoa ugonjwa, kuondoa umaskini, kuondoa laana. Hilo neno ni unabii. Ni unabii. Hello. Gusa mwenzako mwambie leo nitasikia mambo matatu. Sema hivi, umaskini wangu leo utaondoka. Upende usipende utaondoka. Mimi napenda sana mamlaka za kiaskari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahishwa kwa sababu nguvu ya midomo yao, nguvu ya nini?
Ya midomo yao
ni kubwa kuliko nguvu ya bunduki walionayo. Halo? Bunduki haitoki risasi bila kuamriwa ipige. Kwa hiyo bunduki naye inangoja nini? Amri. Halo? Bunduki imebebwa inatamani ifanye kazi lakini haiwezi. Mpaka afisa aseme shoot. Ndugu yangu, hujawahi kuona risasi kutoka. Nguvu ya neno la Mungu ndiyo ilivyo. Inangoja nabii aseme. Mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Inangoja mwenye mamlaka aseme. Akisema Elia anasema haitanyesha mvua kwa muda wa miaka 3 Na nusu, isipokuwa kwa neno lako. Halafu akaondoka. Waliomba wengine mvua inyeshe, haikunyesha. Waganga na wachawi walijitahidi mvua inyeshe. Ni mwenye mamlaka amesema. Mpe Yesu makofi mazuri. Joshua anaenda kupigana vita na Waamaleki. Sabato anaingia, jua linazama na hakuruhusiwi kupigana. Sabato anaingia. Joshua akasema, wewe jua na wewe mwezi, simama hapo hapo. Jua likapiga saluti, sema saa, yes sir. Jua likasimama, jua halikulala. Kwa nini? Kwa sababu kuna mwenye mamlaka amesema. Mungu ana watu wenye mamlaka leo. Mpe Yesu makofi mazuri. Musa anaiangalia bahari ya Shamu, bahari imesimama, mawimbi yanapiga. Wale waliokuwa hawana mamlaka wanatetemeka. Yule mtumishi wa Mungu Musa anasema, Israeli msiogope, leo mtauona wokovu wa Bwana. Anaiangalia bahari, bahari inaanza kutetemeka, maana mwenye mamlaka amekuja. Anaanza kutafuta mahali pa kukimbilia. Kuna mambo yanasumbua Kongo. Huu ni unabii wa Kongo. Mwisho wa matatizo yako umefika mwisho. Mpigie Yesu. Hata waliokwenda katika nchi za Amerika na Ulaya kutafuta maisha wanafikiri wamefungua hoteli wametajirika. No, utajiri uko. Watarudi hapa kama kondoo, wanasema kuna malisho katika nchi yetu. Maana Mungu anaenda kufunua baraka za Kongo. Labda mjajua bendera ya Israeli italetwa. Naonyesha maana ya bendera ya Israeli. Moja ya bendera ya Israeli ni ile mistari miwili mnayoiona. Hello. Hiyo mistari miwili ni mito miwili, mito au barabara mbili kubwa. Aha. Hiyo mito ni moja katika mito inayokuja kutoka katika nchi hii ya Afrika. Ala, iko hii imetengeneza safi sana. Nimekosea tu jinsi ya kuweka mstari, itabidi wewe. Huu wa juu wa blue ni Frati kule juu, huu mto Frati, huu mwingine ni Nile. Vyanzo vyake viko huko Kongo. Mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Baraka za Mungu zinaanza kule, hamkujua. Mipaka ya baraka ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Angalia huku mahali ambapo wamekaa hao Wakongomani, mpaka hao walioko juu mto Frati, ndio mahali ambapo nimezificha baraka au nimeweka nyota ya mafanikio katikati yao. Unatakiwa upige makofi na kushangilia kwa nguvu, ili tuweze kuzifurahia baraka hizo. Neno moja, mpendane ninyi wenyewe kwa wenyewe. Neno moja, muwe na upendo, msahau yaliyopita, alafu mjue kusamehe. Kusamehe maana Biblia inasema sameheni nanyi mtasamehewa. Tafsiri yake Kiswahili ni ngumu sana. Nisamehe mkiongea kwa Kiswahili ni ngumu. Tafsiri yake ni hii: mkiachilia na ninyi mtaachiliwa. Sijui bado Kiswahili bado tafsiri yake ni ile sasa. Nisikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen amen. Sema amen amen. Tafsiri nzuri ya kusamehe ni hii. Watu wengi wanasema naweza kusamehe lakini siwezi kusahau. Ni sawa. Huwezi kusahau lakini nikikupa tafsiri utasahau. Sema sawa. Hivi vyombo naomba mtengeneze vizuri maana ninatutisha. Kama ni vipi tungetafuta vyombo vingine vikubwa zaidi. Hii sauti mtakiwa ifike kila pale. Bwana Yesu asifiwe. Kusamehe ni hii. Nisichukue umaskini wa mtu mwingine. Nisichukue kosa lako. Iko hivi.
Nisichukua dhambi yako ikawa dhambi yangu. Halo. Nikikukosea wewe, maana yake mimi kwanza nimechukua udongo, nikachafuka mimi kwanza, ndio nikaja nikakuchafua wewe, ukakasirika, ukabeba dhambi. Sasa iko hivi, usibebe uchafu wa mtu mwingine, sema sawa. Usafishe uchafu wa mtu aliyekuudhi. Ukishakuwa safi, baraka unazo. Usipokuwa safi, baraka zina hamu. Ni sawa sawa na hii. Ngoja nikuambie kitu. Nisamehe sio safi. Halo? Unasikiliza kidogo? Nikienda kula chakula kwenye hoteli ya thamani, 5 star hotel, maafisa wakubwa wamekaa pale, watu wamelazeka. Nimetoka huko barabarani na kiatu kimekanyaga uchafu, inatoa harufu. Nikaja katikati ya watu wanaokula chakula. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hawatasikia starehe ya chakula chao. Halo. Watasikia harufu nyingine. Nancy watakuja. Watauliza ni nini hii? Mwambie mwenzako kuna uchafu umekuja. Sasa ni kutafuta uchafu kwenye viatu. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mkikiona kiatu kichafu kiondoe, mtaweza kula chakula chenu. Dhambi ya kutokusamehe ni uchafu. Ondoa dhambi ya kutokusamehe. Halo. Ndipo pale mtaona furaha ya baraka ya ardhi ya Wakongo. Iko baraka hapo, mimi nafahamu. Sitaki kusema kweli yaliyoko ndani yangu mengi. Wayahudi tunawajua. Tunawajua Wayahudi kwa televisheni na kwa habari ya Biblia.
Wako hapa chini hapa.
Nilikuwa Tanzania. Baba yangu alinitambulisha kwa Wayahudi walioko moja na mwingine yuko Tel Aviv. Wataalamu wa kuchunguza wapi hii amani imelala. Tukaondoka pamoja na wao tukaja Tanzania na ndege moja nzuri sana. Hiyo ndege inapiga picha ardhi, inatembea juu ya ardhi, inagundua wapi almasi imelala, wapi dhahabu imelala, iko kiwango gani, ina uzuri gani. Tukazunguka Tanzania kwa siku 7 tukaona kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndugu mmoja wapo akasema, akaniambia, anaitwa Ruela ambaye ndio bosi mwenyewe, akaniambia Kongo ni nchi ambayo tungelikaa hapo watu watatu, kila mkongomani tungempa dola 2000 kwa mwezi bure. Kwa nini? Kuna utajiri ambao hamna mahali popote duniani hupo. Halo. Na mimi nikaenda kwenye maandiko nichunguze wapi ukweli. Ukweli ni huu. Mungu akaniambia baraka zangu nimezijengea mipaka. Halo. Kila sehemu mkongomani anapokaa kuna baraka. Ila baraka zangu zitafunuliwa kwao kama watanitafuta na kunisihi na kuniomba na kusamehe, nitafungua fahamu zao. Ngoja nikwambie, nimeenda Tanzania mahali Wamasai wanatoa miamba yenye mawe ya thamani, wanatupa pembeni, wanaweka miti, wanajenga nyumba ya ng'ombe. Tukawaambia hii pesa hii, wakasema ina pesa kuliko ng'ombe. Ni ufahamu. Halo? Mungu anaenda kufungua ufahamu. Mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Lakini kuanzia sasa kwa kanuni hapo, samehe. Sema amen, amen. Pendaneni, mshikamane. Nimalizie unabii wa mwisho. Hizo baraka unazo. Mwambie mwenzako unazo. Mwambie unazo. Sema unazo. Hebu sema ninazo. Basi naona hujajua kuongea. Hebu sema ninazo. Nazungumza kama nabii.
Ukiona mahali Mungu amewapa watu vitu vingi, ujue mahali hapo Mungu amepapenda. Halo? Tumezungukia Kenya, unisamee nasema Kenya. Mipaka ya ndani ya Kenya na ile ndege haikugundua utajiri uliokuwepo katika nchi ya Kongo wala Tanzania, hamna hata robo. Nataka Mungu aiondoe roho hii ya mateso isiwepo tena. Sasa nitafanyaje? Narudi kwenye hiyo kitabu cha Yohana. Lolote mtakalotaka mtatendewa. Kutaka maana yake kuamuru. Unaongea iwe. Okay, mniwe radhi. Sitaki kujisifu kwenye Uyahudi. Israeli wangu naika pembeni. Sema amen amen. Ala, kuna watu ambao wamejiuliza na hiyo kofia ni nini? Nitaisema hiyo kofia yangu. Sawa sawa. Usikasirike kwanza sasa hivi. Hii kofia si ya Papa, si ya Roma, sio ya Kiislamu, ni ya Wayahudi. Isikusumbue, sawa? Sema amen amen. Sema amen amen. Ni nzuri kwa Wayahudi wakivaa. Tukivaa hiyo tunajua kwamba hakuna anaweza kutugusa. Amen. Tunaweza kupita katikati ya maadui lakini wasikufanye kitu. Tuna hiyo ujinga. Mnisamehe kusema ni ujinga, sawa? Maana saa nyingine wanasema si kofia tu, lakini akili ya Wayahudi ndio inasema hivyo. Kwa hiyo isikukasirishe. Amen. Na hata ukija pale Yerusalemu ili uende kuomba pale kwenye ule ukuta, lazima tukwambie vaa hii, maana hapo utakapoingia ni salama. Hiyo ni tofauti na ya Papa Yesu. Sawa? Hata kama ni ya kwake naye ni nzuri nyekundu, wametuiga. Si makanisa yote yameanza Israeli. Kwani Yesu ametoka Israeli? Kwa hiyo dini zenu zote zimetokea wapi? Mkijichanganya sana inabidi moja kwa Wayahudi tuwafundishe.
Amen. Amen. Amen.
Niseme unabii huu. Maana nasimama kama nabii. Okay. Roho Mungu ananiambia sema kama malaika. Malaika ni nani? Malaika ni mjumbe wa Mungu apelekaye habari njema. Sawa sawa, tafsiri ya neno angel, malaika ni mjumbe. Sawa? Naye malaika Gabrieli akatumwa kwenda katika kijiji cha Yerusalemu cha Nazareti, wilaya ya Galilaya, kwa mwanamwali aitwaye Mariam aliyeposwa na Yusufu wa Maria Daudi. Sawa sawa. Gabriel akaondoka na jina la Mariam na adresi ya nyumba. Si sawa sawa? Akakimbia akaona hapo si pale, akaangalia akakuta nyumba ya Mariam ndio hii. Akaingia ndani kwa Mariam, akamkuta Mariam, akamwambia shalom Mariam, umepewa neno. Mariam akasema salamu hii au shalom hii ni ya namna gani? Akaambia tazama, utabeba mimba, si ndio? Utabeba nawe utazaa mwana, na huyo utakayemzaa atakuwa mtu mkuu, atatawala na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Huyo ni malaika kapewa ujumbe wa Mariam. Mariam akasema, yawezekanaje jambo hili likawa, maana sijui mume? Akaambiwa hili si swala la mwanamume, linatoka juu. Atashuka Mungu Roho Mtakatifu atakukalia na uvuli wake, nao utabeba mimba. Mariam akasema maneno haya, na iwe kwangu kama ulivyosema. Malaika aliposikia hilo neno akaondoka. Huyo malaika siku hizi hayupo. Sikilizeni nyie watu wa ndugu mnaonisikiliza. Huyo malaika wa mabawa siku hizi hayupo, kanyang'anywa kazi. Mungu amechukua hiyo nafasi ya malaika akamfufua Yesu kutoka kwa wafu. Yesu akapaa. Kabla hajafika kule juu, Biblia inasema katika Waefeso, akateka mateka.